Okay, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tumeshafika ule mtaa. Kama unakumbuka, kama habari ambayo inaendelea saizi, yani inayoendelea ni kwamba yule binti ambaye amepinga vilivyo vikali ndoa ya mama yake kuolewa, na sababu alishatudokeza mwanzo kwamba sababu bwana yule mwanaume ambaye anataka kumuoa mama yake yeye kashapita naye. Ndivyo wanavyosema kwamba anajaribu kustiri maadili ya kijamii ya Kiafrika kwa kuwa mama na mtoto hawawezi kuishi pamoja, lakini kibaya ni kwamba bado hajataka kusema, yani hajataka kumwambia mama yake kwamba sababu ni nini. Kwa hiyo tunataka kujaribu kumweka kati, yani mama tumlete kati alafu aweze kuambiwa. Tunataka kujua mamake atasema nini. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho, tupo na director, tupo eneo la tukio. Tunataka tuende kwenye familia yenyewe tukajue familia wana msimamo gani, na mama yake kama yupo tayari kulipokea hilo kwamba yule mwanaume ambaye alimchumbia na kutaka kufunga naye ndoa alishatembea na binti yake pasipo kujua. Sio binti, sio mwanaume aliyekuwa anajua nini kitachotokea mbeleni. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho nikupe update ya kile ambacho kinaendelea. Director, twende, sogeza kamera, twende eneo la tukio tukaombe kibali cha kuongea na wanandugu na wote tutakao wakuta. Okay, tumeshafika eneo la tukio na binti yetu au mdogo wetu tuseme dada yetu amekubali kupiga story na sisi hapa. Sasa yupo na mtu pembeni yake, tutataka tujue huyu ni nani. Mambo vipi?
Poa.
Zatoka juzi.
Nzuri.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wewe huna heshima, yani huna nidhamu. Kwa nini umekuwa umetembea na mtu ambaye anataka kuja kumuoa mama yako? Wewe unaweza ukalizungumziaje hili?
Yaani kwanza huyu anayesema mimi sina heshima, ingekuwa ni yeye angefanyaje? Yaani just imagine ni wewe ambao unaniambia mimi sina heshima, ungefanyaje? Mama yako anataka kuolewa na mtu ambaye umeshalala naye. Ungekubali?
Okay.
Najua wote majibu wa siku. Yaani majibu yote angesema hapana, si ndio? Kwa mimi nilichokifanya mimi kwangu naona ni sahihi sana.
Na wengine wanasema kwa nini wewe usimwambie tu mama yako wazi? Yani usiweke tu wazi, mama, mimi kuna 1 2 3 sitaki uolewe na huyu kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Kwa nini wewe hutaki kusema?
Siwezi kusema kwa sababu mama yangu najua kabisa pale ameshapenda, alafu najua maumivu ya mapenzi yanavyouma. Japo anasema bora ukweli kuliko bora nasema ukweli unaoumiza kuliko uongo mtamu. Ipo siku nitamwambia, lakini kwa saizi bado ana majonzi kwa sababu ndoa yake imevunjika na sababu ni mimi hapa. Kwa hiyo nasubiri majonzi yapungue, akishapungua ndio nitamweza kila kitu, kwa sababu najua kabisa mapenzi yanauma.
Na labda kuna baadhi ya watu wanakuweka wewe au wanakuklasi wewe kama ni mtu uliyechanganyikiwa. Yani hao ni wanandugu sasa, kwa sababu kuna wanandugu tumepiga nao story, wanakuweka wewe kama mtu uliyechanganyikiwa, wanasema kwamba umevuruga ndoa pasipokuwa na sababu. Wengine wanasema unavuta bangi, wengine wanasema unakunywa pombe kali, kwa sababu haiwezekani ukamzuia mama yako asiolewe. Yani ndio hicho watu wanajiuliza.
Mimi situmii pombe, situmii sigara, situmii chochote, lakini nilichofanya mimi ni kwa sababu ya mama yangu na sababu ya future yetu. Baadaye familia yetu isije kwa ya kupata aibu, kuja kudharaulika. So sisi tu hata kizazi chetu pia, kwa sababu ingekuwa mama yangu ile harusi imewezekana, basi watu wangejua hizo taarifa kuhusu mimi na yule baba, na ingekuwa ni sifa mbaya na ingeharibu status ya familia yetu.
Na labda ukimwambia au ukimwelekeza mama yako kwamba bwana, kuna 1 2 3, huyu mwanaume ambaye unataka awe kuja kwa baba yangu nilishakuwa naye kimahusiano kabla ya wewe, akikubali, yeye akikudharau akayataka kuendelea kuoana naye, yani ndoa iendelee kama kawaida, wewe utachukua uamuzi gani?
Yaani kabla nimekwambia, kabla sijamwambia, na hakikisha kwanza machungu yake yamepoa. Yakishapoa machungu yake ya harusi, hasa hapo namueleza ukweli. Atakapokuwa amekataa, hapo sasa sijui ni yeye sasa ameamua kuharibu familia. Kwa sababu mimi nishamuelekeza ukweli wangu, mama hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kama yeye amekataa, hapo inakuwa sio mimi tena, hapo ni yeye mwenyewe kaamua tu kuidhalilisha familia, na mimi hicho kitu ambacho sitaweza kukubali.
Okay, sawa. Toka mwanzo tunapiga story hatujajua huyu hapo alio pembeni yako ni nani.
Huyu mimi ni mtu wangu, mpenzi wangu.
Sasa kumbe unampenzi kabisa afu unazuia mama yako asiolewe. Jamani, mwache mama yako aolewe. Wewe upendi kuwa na baba mdogo?
Mimi sio kama sipendi mamangu aolewe, lakini anaolewa na mtu gani? Mtu anataka kumuoa mamangu, cha kwanza awe amemzidi umri. Cha pili awe na status nzuri. Cha tatu asiwe na mahusiano katika, yani sio tu familia, hata ukoo wetu. Asiwe ametembea na hata mtu mmoja. Huyo ndo atamuoa mamangu. Lakini mtu mwingine from nowhere anakuja kumuoa mamangu, ameshatembea na mimi, afu hivyo, hapana.
Na labda yule mwanaume ambaye kwa mara ya kwanza ulidai kwamba yule mwanaume ni mdogo kwa mamako, na right kama angesema anakuja kukuoa wewe ungekubali?
Mimi nisingekubali kwa sababu mimi tayari na mtu wangu, afu nishakwambia ilikuwa bahati mbaya kwa sababu tulikuwa siku hiyo tumetoka out mimi na marafiki zangu hotelini, ndio ikawa imetokea bahati mbaya nikawa nimeonana naye siku hiyo. Lakini isingekuwa hivyo, sina mahusiano naye, sina chochote na yeye. Lakini sitakubali amuoe mama yangu.
Na yeye labda umeshawasiliana naye au kwa chochote, yani kwamba umetoka lilivyotokea, labda yeye umeshawasiliana naye?
Amna, sijaongea naye na nimekaa kimya na naye amekaa kimya sababu yeye yani ananichukia kinoma. Anahisi mimi ndo nimeharibu hiyo ndoa kwa makusudi. Japo yeye alisema itakuwa siri, lakini siwezi kuficha siri, maana hiyo ni aibu. Mtu anakulaje kuku na mayai yake?
Ndugu mtazamaji, sijui unaelewa kinachozungumzwa hapa. Huyu ni binti yule ambaye amevuruga ile ndoa ambayo kama kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umeona kuna ndoa imevurugwa na mtoto. Huyu ndio mtoto mwenyewe ambaye amevuruga ndoa. Wanasema ubaya ubwela. Huyu ndiye ubwela mwenyewe. Unajisikiaje mtaani wanakuita wewe ubwela?
Yaani hata angeniita nani, hata angeniita mbwa, angeniita nani, sawa tu, cha msingi nimelinda heshima ya mamangu.
Oh, sawa. Wewe ulishawahi kuwa kwenye mahusiano?
Jamani, si nimekwambia hata huyu ni mtu wangu.
Aya, kwenye mahusiano yako yoyote uliwahi pewa zawadi yoyote?
Ya, nilipewa zawadi.
Unawachukuliaje wanaume ambao wanatoa zawadi alafu mwisho wa siku wanakuja kunyang'anya? Yaani wanajiita wao kina ubaya ubwela. Yaani kwamba mtu amempa zawadi, mapenzi yakienda ndivyo sivyo, wananyang'anya. Na neno moja unawaambiaje?
Naambia tu siku zote mapenzi sio kitu, mapenzi sio hela, mapenzi sio simu, mapenzi sio zawadi, mapenzi ni hisia. Yaani unaweza kumpa mtu ua na akakupe na saa nyingine usimpe chochote, saa nyingine usimpe chochote. Wanasema ushaiona ile movie ya Kanumba ile? Yule jamaa wakati alipomnyang'anya Kanumba mtu wake, alimwambiaje? Alimwambia mimi dada mimi sijamuita, ameniita mwenyewe. Kwa ameniita mwenyewe.
Amenita mwenyewe.
Kwa ndio hivyo, mapenzi yako hivyo. Alafu mapenzi yaani si nisemaje? Mapenzi ni hisia.
Hivi labda tupitishe kwenye moment, mbona uko so funny, unafurahisha kwenye moment hiyo ambayo ilitokea kuvuruga hiyo ndoa, mbona unaonekana ni mcheshi? Mimi sipati picha kwa sababu anasema mtu alikuwa amecharuka kama amevuta bangi haeleweki. Sasa mbona tukija tupige na wewe story, tunaongea na wewe vizuri, kitu ambacho situtaki kuamini kama ulikuwa ni wewe kweli au kuna nguvu za ziada ulikuwa umeitumia.
Hamna nguvu yoyote ya ziada, bali tu siku zote weka familia yako iheshimu maamuzi yako. Ila usiweke maamuzi yako ni ya familia. Ukifanya hivyo huji kutoboa hata siku moja, kwamba wewe maamuzi yako yanabebwa na familia yako. Familia yako ikwambia hakuna kwenda kuigiza, mtu uendi kuigiza. Hakuna kwenda kudansi, mtu uendi kudansi. Hakuna kwenda kufanya hivi, ufanye. Huwezi ukafanikiwa hata siku moja. Ila ukaweka maamuzi ni ya kwako wewe kama wewe, wallahi unatoboa. Seriously.
Okay, labda wewe umepanga lini kumwambia mama kama yule mtu ambaye ulitaka kuolewa naye nilishawahi kuwa naye kimahusiano kabla, kwa hiyo naomba usiolewe naye. Lini wewe umepanga hasa kumwambia?
Nimepanga kumwambia endapo mama nikamwona yupo sawa na ataacha kunichukia mimi na tutakuwa fresh tunaongea. Ipo siku tunajua maumivu yake yataondoka na tutakaa chini tutaongea na tutamaliza. Najua yule ni mama ananielewa, mtoto wake situation yake, situation ambayo ninayo. Hivyo najua atanielewa tu, hawezi kunibishia mamangu kwa sababu mamangu mimi ni muelewa, ukimuelekeza naelewa.
Okay, sisi ni media, nadhani hilo unalijua, na tupo hapa kama upande wa kijamii zaidi. Yaani tunafanya mambo ya kijamii. Tunataka tukupatanisheni, yani wewe na mama uongee, ufunguke ya moyoni kwamba mama kuna 1 2 3, tuone reaction ya mama atachukuliaje, kwa sababu mpaka anatuita sisi, anatupigia sisi kama waandishi tuje tukuulize, wewe ulikuwa hujamwambia kitu, na mpaka saizi tumeweka huo ukuta hatujamwambia chochote. Kwa upo tayari tumuite mama tuongee naye, tumwambie bwana mama, huyo mwanaume uliotaka kuolewa naye ni alishawahi kutoka na mwanao?
Hapana, naombeni taarifa nimfikishie mimi kama mimi, ili hata anapoipokea, yani unajua bora yule mtu ambaye amekukosea Akwambie yeye kama yeye, kuliko mtu wa pembeni aje akwambie. Hiyo inaumiza sana. Bora mimi ndo nimwambie mama yangu.
Tunahisi wewe kumwambia utachukua muda, utamwogopa kwa sababu ni mamako mzazi na kitu ambacho unataka kukisema ni kitu kizito sana.
Labda niombe kitu kimoja, kama nyie mnahitaji kumwambia mama yangu, naombeni mumwambie mkijua kabisa hakuta kutokea ugomvi kati ya mimi na mama yangu, hakutatokea yani mtafaruko wowote kati ya mimi na mama yangu. Kwamba mnamwambia na mhakikishe ameelewa. Hapo ndo nitaruhusu nyie mkaongee na mama yangu.
Okay, mtazamaji unatutazama na wewe una uwezo wa kutupa maoni au mtazamo wako. Wewe unahisi tufanyaje? Sisi kama media tumwambie, tumchane mama kama huyo mtu aliyokuwa naye alishawahi pita na mwanaye, au tusubiri mwanaye mwenyewe aje aseme? Tunaendelea kupiga stori na mengi ambayo